Kuna shabiki mmoja wa Simba anaitwa MC Mishepu. MC Mishepu anapatikana Kijitonyama, Dar es Salaam. Aliahidi kutoa nyumba yake ambayo anasema ina thamani ya shilingi milioni 300 endapo Simba akifungwa na Yanga. Juzi kafa. Wewe shabiki wa Yanga, hili kwanza unalizungumziaje? Nyumba tunaenda kuchukua, mmemsamehe au ni aje?
Actually sisi kama mashabiki wa wakali wa VIPB lakini pia wanachama wa klabu ya Yanga, kwanza hatupendezwi na ahadi ambazo watu huwa wanazitoa kwa sababu wanashindwa kuelewa ubora wa timu yao ukoje. Umeelewa? Uwezo ukawekea ahadi Simba hii wakati haina Chama, haina Miquissone. Nimekueleza Simba ikishamkosa Chama, ikimkosa Miquissone, inakuwa paka aliyechangamka. Unajua kuna paka wanaotisha binadamu, lakini sio kwamba kiuhalisia yule ni Simba, ni paka. Kwa sababu Miquissone hayupo, Chama hayupo. Unapata wapi nguvu ya kuweka ahadi? Sasa tumeshawakanya sana, hawasikii. Kila tukiwaambia msiweke ahadi kwenye hizi timu kubwa, hawasikii. Sasa sisi tunataka twende pale. Aka tukae, tunakwenda kuitazama ile nyumba, tuithaminishe. Unajua mtu anaweza kukwambia anaweka nyumba, kumbe nyumba yenyewe mbavu za mbwa. Unajua kwamba nje imepigwa chuping na rangi, ndani ya udongo. Kama itakuwa ya udongo tutaiacha, lakini kama ikiwa nyumba standard vizuri, tutaangalia mazingira pale. Ikiwezekana tutamtafuta mjumbe basi tuirasimishe.
Yenu.
Iwe nyumba ya wakali wa VIPB.
Wewe pia ulisamehewa, uliweka mke. Swala la msamaha liko vipi?
Sikuwahi kuweka iko kitu, sijawahi kufanya iko kitu.
Hujawahi kuweka mke?
Sijawahi. Yaani watu hawaelewi, sikuwahi.
Sawa bwana.
Ile ni sinema. Ile sinema. Sasa yule tujue kama ni sinema na yeye au kweli, kwa sababu video si zipo.
Kwa hiyo mnaenda leo?
Tunaenda wote tumejikusanya, tunaenda. Actually tunataka tufuate tu utaratibu. Tutamtafuta mjumbe, mwenyekiti wa serikali za mtaa. Tunaenda kwenye ile eneo na polisi ikiwezekana. Tunataka tutoe elimu kwamba wasipende kuweka ahadi na funzo kwenye mechi hizi kubwa, hasa Yanga hii usiwekee ahadi.
funzo juu
Yanga hii usilale bila nguo, utaumia tu. Umeelewa? Kwa hiyo tunataka tuwape fundisho mashabiki wa Simba waache na wakome kufanya kitu kama hiko. Kwa hiyo tunakwenda kuichukua ile nyumba.